Wananchi. Niwapongeze sana. Kwanza mmefyatua tofali 80,000. Hongereni sana. Pili, mmekusanya mawe tripu karibu 120. Tripu karibu 120 mmesema mnazikusanya zinapelekwa pale. Na hili niwapongeze sana. Tatu, niwapongeze kwa kukusanya mchanga zaidi ya tripu 180. Hongereni sana. Nne, niwapongeze kwa kuchimba msingi. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana. Lakini nataka majitoleo yenu na watumishi wa umma waendane na kasi ya wananchi. Ndio maana pale nimeagiza nataka ile kazi ishe kwa haraka iwezekanavyo. Gharama walizonipa ambazo fedha imetumika mpaka sasa hivi sio gharama halisi. Mmenielewa? Sio gharama halisi. Kuna walakini. Mmenielewa? Walikuwa wanataka kitu kidogo, wakapandisha kidogo gharama, matokeo yake wanataka kutumia hizi hela vibaya. Narudia tena, msinijaribu. Msinijaribu kabisa. Yaani msinijaribu. Inapofika swala la maslahi ya wananchi, msinijaribu. Kazi ninayoifanya kuhangaikia wananchi wa jimbo la Tunduma, kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais kutafuta fedha ili wananchi hawa wapate huduma ya kimsingi, msicheze na mimi. Tafadhali tena, narudia tena, msicheze na mimi. Yaani msinijaribu kabisa. Gharama zenu sio halisia, ni za uongo, na sijui kwa sababu ni kijijini huku ndo mkafikiri kwamba wananchi, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo niwaombe, nimeomba, nataka taarifa juu ya hayo matumizi ndani ya siku 7 yote yao yamenifikia na yamfikie na katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI. Hili ni la kwanza naagiza. Kwa sababu moja, na yakienda kinyume nitacheza na nyinyi. Mimi sina mswali mtume kwenye hili. Kabla hawajanichezea nitahangaika na wao mapema. Lakini kwenye hilo nataka muongeze umakini kwenye matumizi ya fedha na ukamilishaji wa mradi. Kimbizeni kwa spidi. Mbona maeneo mengine yamewezekana? Kwa nini iwe huku? Diwani, ongeza kazi. Unapaswa uwe unashinda huku mara kwa mara. Fuatilia. Mmenielewa? Nataka kuwa kiongozi wa mfano. Nataka kuibadilisha Tunduma. Nimedhamiria na iko ndani ya uwezo wangu. Mmenielewa? Iko ndani ya uwezo wangu. Kwa sababu maono yangu ninavyoiona Tunduma na ninavyotaka iwe inawezekana, kwa sababu mapato tunayo, watu tunao. Kilichokuwa tunashindwa ni ufuatiliaji tu na kuwakabakaba kidogo hao watu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.